Tunaabudu na yeye alikuwa anaenda. Sasa mara nyingi alikuwa akienda, tulikuwa hanikuti, tegemeana na majukumu. Kwa hiyo nilikuwa napata salamu, mama anakutafuta, mbona anasema anakuja sehemu fulani hakuone. Nikamwambia tunakuwa tunapishana hivyo.
Nje ya kamera hizi ambazo tuko tunamwona sisi kwenye huko tunamuona kwenye mambo ya kazi zake, nje ya sanaa, Grace Mapunda ni mama namna gani ambapo kwenye mlikuwa naye karibu angalau kwenye maisha ya kawaida tu?
Mimi nikimzungumzia, nimeanza kumzungumzia namfahamu toka kipindi kile tuko kwenye makundi. Sisi tulikuwa Kaole, yeye alikuwa ni shirikisho kama sikosei. Na kwa kipindi kile ndo nilipomfahamu na tukawa karibu, tulikuwa na ukaribu sana. Kwa sababu kuna rafiki yangu alikuwa ni rafiki wa mtoto wake Grace Mapunda. Kwa hiyo tulikuwa na ukaribu, ni mama ambaye ni mpole, mnyenyekevu. Alafu hata kama kutakuwa kunatokea migogoro kati yetu sisi mabinti, alikuwa mwepesi sana kusuluhisha sana sana. Yaani ni mtu ambaye anajitahidi sana kuweka watu karibu. Hapendi migogoro, ni mama mwenye upendo wakati wote, muda wote yeye ni anafurahi. Na kitu ambacho nilichokuwa nampendea mimi Mama Grace toka mimi namfahamu, ni mtu mara nyingi sana neno Mungu halimtoki kinywani mwake, kiukweli kabisa.
Mimi wakati natazama michezo ama filamu ama movies ambazo wanaigiza, mama alikuwa achelewi kutoka machozi. Mimi kuna wakati nilikuwa natamani hata angekuwa mama yangu nione namna ambavyo mama yako akiongea kitu anatoka mpaka machozi. Sanaa na mabinti kwenye sanaa yenu, mmepoteza nini kwa kuondokea na Mama Grace?
Tuseme tumepoteza kitu kikubwa sana. Mama alikuwa na talent kubwa sana na kile ni kipaji kusema kweli amepewa kutoka kwa Mungu. Yaani mama ni alikuwa niseme ni mwigizaji mzuri sana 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 sana. Mimi kiukweli naishiwa maneno ya kusema, kiukweli naishiwa maneno ya kusema kwa sababu nikisema nimuongelee nitamuongelea sana na mazuri mengi sana. Itoshe tu kusema sisi binafsi tumeumizwa.
Neno kwa familia ambao wamempoteza mama, na nyinyi mmepoteza mwanafamilia ya filamu.
Neno zaidi, hakuna neno zaidi ya pole, lakini kitu ambacho mimi naweza nikawaambia, Mungu tu atie nguvu. Sisi tunawapa pole tu za kawaida, lakini Mungu, yani muda wote wamkumbuke Mungu. Umeona, Mungu ndiye anaweza kuwatia nguvu katika kipindi hiki kigumu. Umeona, ndio atakuwa mfariji wao katika kipindi hiki kigumu. Umeona? Yaani wasimwache Mungu. Sisi tupo sawa, tunawapa pole, tuko nao kipindi hichi, lakini Mungu ndio kila kitu.
Kifo ni ujumbe kwa filamu Tanzania, ujumbe gani mmeachiwa kwa kifo cha Mama Grace?
Vijana tubadilike, kwa ujumla watu wote tubadilike, tubadilishe mfumo wa maisha. Unajua sisi tunaishi kimazoea sana, lakini hivi vifo ni ujumbe kwetu. Ni ujumbe kwetu. Kuna kitu cha kujifunza. Kiukweli tunatakiwa kubadilisha mfumo wa maisha. Unajua jambo linapotokea tunaumia, lakini baada ya siku moja, siku mbili, mtu akishazikwa siku tatu tunasahau, tunarudi katika mifumo yetu ile ile ya mwanzo. Lakini kiukweli tunatakiwa kubadilika, tumrudie Mungu kiukweli kabisa. Haya maisha yanakoelekea sasa hivi tunatakiwa kumrudia Mungu kwa spidi kubwa mno sana kabisa. Haya maisha ya kukaa kimazoea mazoea haya hapana, hayana faida yoyote. Yaani haya maisha duniani hayana faida. Tunatakiwa kubadilika.
Pole sana.
Asante.
Asante.
Hizi kuna mipango kwa tunaiweka sawa, na yeye pia hakujua kwa sababu alikuwa location unashoot. So asubuhi nilivyoona nikaona na message nyingi, simu zinaita kwa sana, nikasema mimi nikapuuzia, nikaendelea na shughuli zangu nyingine. Naingia Instagram kwenye page ya Boss Aziz nakuta ameposti taarifa hii ya kushtusha, kiukweli imenishtusha.
Pole sana.
Asante.
Na marehemu Grace Mapunda almaarufu kama Kesa, labda ulikuwa unafahamiana naye kwenye engo gani mlikuwa?
Ni mama yangu, alikuwa mama yangu mlezi niseme hivyo, kwa sababu ni mtu ambaye moja alikuwa anapenda kile ambacho ninakifanya, ni alikuwa upande mwingine kama shabiki yangu. Yaani alikuwa anapenda, alikuwa ananishauri kwa kile ambacho mimi nafanya. Pia ni mwigizaji ambaye mimi kwangu pia nilikuwa nampenda kwa sababu pia tulikuwa tuna kazi ambayo tunatarajia kufanya.
Mara ya mwisho labda kama ulipata bahati ya kuzungumza naye, ulizungumza kuhusu nini?
Mara mwisho nakumbuka ilikuwa kwa Lamata. Ilikuwa kwa Lamata, birthday ya mtoto wa Lamata. Tuliongea mengi kwa sababu kuna kazi ambayo tulikuwa tunatarajia kuifanya. Yaani ni pigo kwa kweli. Alafu hiyo kazi mimi nilikuwa naigiza naye kama mama yangu, alafu mimi ni mtoto mtukutu. Yaani niseme tu sina cha kuongea, ni pigo kubwa, pigo kubwa, pigo kubwa sana.
Na umesema mara ya mwisho ni kuna kazi ambayo alikuwa mkaifanya, na akiwa kwenye seti enzi ya uhai wake marehemu, sababu alikuwa kufahamiana naye, alikuwa ni msanii wa namna gani?
Na alikuwa mcheshi, anapenda kucheka muda wote. Yaani wewe kidogo, yani alikuwa anapenda kukaa na watu wenye vituko vituko.
Zima maiki zote ili maiki moja sitobali.
Yaani umchekeshe kwa sababu ni mtu wa kutabasamu muda wote, ni mtu ambaye anakunenea mema, yani anakupa moyo, anakufariji, yani usivunjike moyo kwa sababu hizi kazi za sanaa zina wenyewe. Sisi tunapachikwa pachikwa tu kwa sababu ndo tuna midomo ya kuongea. Kwa hiyo mwenyewe anakuambia mwanangu, unaweza, usivunjike moyo, unaweza. Kwani wengine waliwezaje usiweze? Yaani mtu ambaye hapendi kuona mtu anashindwa jambo.
Sawa sawa. Pengine labda ni kipi ambacho utabaki kukikumbuka kwa marehemu Tessa?
Vitu vingi, upendo wake, roho yake nzuri, kujitoa kwa watu, kwa sababu ukiwa na shida usiku anakupigia simu, ukiwa na matatizo anakuja, mwepesi wa kukimbilia, ni roho nzuri. Tumuombee. Yaani sasa hivi hakuna chakula cha marehemu sasa hivi, ni zaidi ya dua. Yaani ni dua na sadaka tumtolee kwa wingi basi. Mengine ya dunia kila mtu ataongea la kwake, lakini kikubwa tumuombee dua sana sana na sadaka.
Juma, umekuwa karibu sana na wasanii, unadhani wasanii ambao tumebaki kwenye tasnia, ni maisha gani ya marehemu atakuwa tuyaishi ili tuweze kukimbiliwa hata siku za mwisho wetu?
Tuishi kwa upendo. Upendo, nikisema upendo, upendo utoke moyoni, sio upendo wa kwenye sura. Unamuona mtu unamchekea, kumbe moyoni umpendi. Yaani tuishi kwa kushikana, tuishi kwa upendo, tuishi kwa kujuliana hali, kwa sababu vifo vyenyewe ndio kama hivi tunaona ghafla. Leo unacheka naye, baadaye hujui muda gani mwenzio anakuja kupa taarifa, he, si nilikuwa naye muda mfupi kutoka sasa hivi. Kwa hiyo tuishi kwa upendo na kuneneana mazuri, sio muda wote tunaneneana mabaya.
Kwenye mtazamo wako Juma, wasanii tunaowaona wana upendo ambao huo unaozungumzia?
Siwezi kuingia kwenye moyo wa mtu, lakini ni staki tu hapo kwenye upendo wa dhati, kwa sababu kila mtu ana moyo wake na Mungu ndo anajua wewe unanipenda kwa dhati ama unanipenda tu kwa sababu ya kitu fulani ama unanipenda tu kwa sababu hivi unaniona.
Unaniona, okay.
Ni kitu gani ambacho wewe Juma kitakufanya uendelee kumkumbuka marehemu enzi za uhai wake alikifanya ambacho kwako kimebaki kama alama?
Kazi zake nzuri. Alikuwa ni msanii ambaye sio msanii tu, lakini ni msanii mzuri ambaye sini yoyote ukimweka basi anaitendea haki. Kazi zake, mimi ni shabiki yake mkubwa by the way. Kwa hiyo kazi zake ndo zitabaki, zitadumu moyoni mwangu.
Okay.
Kwako ulikuwa unamuona ni mwanamke wa namna gani kwenye jamii?
Superwoman ni mwanamke ambaye ateteleki, anapenda kile ambacho anakifanya. Ni mwanamke, narudia tena, anajitoa kwenye jamii. Ni akikupenda basi amekupenda kweli. Ni mtu ambaye sijai kusikia, na kazi yangu ya umbea yote sijai kusikia habari mbaya kutoka kwake. Ni mama ambaye ana upendo hata kama si mtoto wake wa kumzaa. Yaani ni pigo tuseme. Kwangu mimi ni pigo kubwa sana.
Okay. Sawa sawa. Juma, wewe ni mkongwe kwenye hii industry, lakini kwa ukongwe wa Tessa naweza nikasema Tessa kakuzidi kwa namna fulani.
No, no.
Ni kipi ambacho unajifunza ama pia unatamani hawa new generation ambao wanakuja ni kizazi chako wajifunze kupitia marehemu Tessa ama Grace?
Hawa kizazi kipya cha sanaa Bongo Movie ambao sasa hivi wanachipukia kwenye kazi, wasiwe wajuaji, wasianze kuvimba mapema kwa sababu washaonekana mara moja au mara mbili kwenye TV, washapata majina, basi wanawadharau wale ambao wamewakuta kwenye sanaa, wawaheshimu, discipline, wanyenyekee.
Yes.